بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442، katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita majaa fi siyam yawm Arafa wa thalathati ayamin min kulli shahrin wa yawm al-ithnain. Tukasoma hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu na maelezo yake tukafikia. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: قوله وسئل عن صوم يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والباقية. بمعنى aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya fadhila ya siku ya Arafa, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yukaffiru as-sanata al-madiya wal-baqiya, ay dhunubu sanatayn. Kufunga siku ya Arafa Muislamu husamehewa madhambi ya miaka miwili. Al-madiya wa hiya allati intahat, لأن يوم عرفة في آخر شهر من السنة. Kwa hiyo al-madhiya maana yake ni huu mwaka uliopita. Kama hivi leo tuko Dhulhijja, huu mwaka ambao ulianza Muharram mpaka sasa, kwa sababu siku ya Arafa iko katika mwezi wa mwisho wa mwaka. Walbaqiya ay allati taliha, na ule mwaka unaokuja, bimaana hapa itakuwa ni mwaka ujao. قوله قال فسئل عن صوم عاشوراء فقال يكفر السنة الماضية. Mtume صلى الله عليه وسلم akaulizwa kuhusu somo ya Ashura, akasema yukaffiru as-sanata al-madhiya, ukifunga siku ya 10 ya Muharram usamehewa madhambi ya mwaka uliopita. يوم عاشوراء هو اليوم العاشر من شهر الله المحرم. عاشوراء ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. وذكر فيه هذا الفضل العظيم. Hapa imetajwa hii fadhila kubwa anayoipata Muislamu anayefunga siku hii. Na hapa wako baadhi ya ndugu zetu wauliza maswali kama haya: ikiwa mtu kila mwaka atafunga Arafa na Ashura, huyo asamehewa madhambi ya mwaka uliopita na unaokuja, kisha afunge na Ashura asamehewe tena madhambi ya mwaka unaokuja. Kwa hivyo atakuwa huyu mtu hana nini? Hana madhambi. Kuna maneno mazito sana ya Ibn Qayyim rahimahullah, ameyanukuu Sheikh Abdul Razzaq jazahullahu khairan. Na haya maneno tuyasikilize makini na tuyafanyie kazi. Na Hakuyanukuu haya maneno kutukata tamaa na rehma za Allah, la, lakini mtu ajue kadri ya nafsi yake. قال ابن القيم رحمه الله: وينبغي أن يعلم أن سائر الأعمال تجري هذا المجرى، فتفاضل الأعمال عند الله تعالى بتفاضل ما في القلوب من الإيمان والإخلاص والمحبة وتوابعها. Ni wajib yampasa Muislamu afahamu ya kuwa amali zote zafuata huu mkondo. Mkondo gani? Yawezekana kuwa watu wawili wafanya amali moja, huyu amefunga Arafa na huyu amefunga Arafa, lakini ile fadhila ya Arafa ya huyu mmoja si sawa na yule mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kupishana kwa a'mal katika ubora baina ya watu ni kwa kile kilichoko ndani ya moyo wa yule anayefanya amal katika iman na ikhlas na mahaba ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na vile vinavyofuata haya. Na ndio maana utaona sahaba yule yule aliyetoa tende kiasi cha mkono wake, leo akatoa mtu mfano wa Jabal Uhud dhahabu, haiwezi kufika ajiri ile. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichoko katika nyoyo zao katika iman na yaqeen na ikhlas mahabba, hakuna mfano wao masahaba. Kwa hilo ikawa amali zao wao ni nzito zaidi kuliko amali kama zile zile walizokuja kuzifanya waliokuja baada yao. Nafikiri mwaelewa hapa. وهذا العمل الكامل هو الذي يكفر تكفيرا كاملا. Kwa amal ikiwa kamili ndio utasamehewa kikamilifu. Nani aweza kusema kuwa mimi amali yangu iko kamili, kwa hivyo mwaka mzima nina hakika nishasamehewa? Nani? Kwa kadri ya ukamilifu wa amali yako ndivyo unavyosamehewa madhambi yako. Wanaqisu bihasabihi, na yule mwenye mapungufu katika amali yake kulingana na mapungufu yake. Wabihataini alqa'idataini tazulu ishkalat kathira. Ukifahamu hizi qaida mbili, ishkal nyingi sana zitakuondokea wewe. Wahuma, qaida zenyewe ni kama zifuatazo: تفاضل الأعمال بتفاضل ما في القلوب من حقائق الإيمان، وتكفير العمل للسيئات بحسب كماله ونقصانه. Hizi qaida mbili. Qaida ya kwanza, ubora katika amal baina ya watu wawili ni kwa kile kilichosimama katika moyo wa kila mmoja katika haqaiq za imani. Bimaana kila imani ikiwa na nguvu zaidi, na wewe walipo zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika masala ya kusamehewa zile amali ambazo ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake, bihasabi kamalihi wa nuqsanihi, ni kulingana na ukamilifu wake na upungufu wake. Ikiwa ni kamilifu, basi na huku utasamehewa madhambi kikamilifu, na ikiwa zina upungufu, yalla yalla wengine katika amali yake iwe sababu ya kusamehewa ile taksir ndani ya amali. Kwa ukamwona mtu yuwasali kama alivyosema Mtume sallam, watu wote wasali, lakini kuna wengine watoka na ushr, wengine na tusa, wengine watoka hadith maarufu juzi tumesoma ushrul ajr yotoka nayo katika swala, na wote wameswali kwenye safu moja, wote wako sawa, lakini kulingana na kile kilichosimama ndani nini, ndani ya nyoyo zao, hamadul qulub, jambo ambalo wengi katika sisi huwa hatuna habari nalo, suala la kutengeza kile kilichoko mja kwenye moyo wake. Waweza kusoma ukajua maalumati nyingi sana, lakini je, ile ilmu unayosoma ni sababu ya kuutakasa ule moyo?
Na katika majukumu aliyopewa Mtume sallam, wayuallimuhumul kitaba wal hikmata wayuzakkihim, tazkia, mtu kusafisha ule moyo wake ukajaa na imani, moyo ukajaa na yaqini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iman, na ukawa na khushu' katika ile ibada, akaifanya ile ibada, kila anapokuwa na imani zaidi akawa ndio apata ajiri zaidi mbele ya Allah. Na kila ile amal ikifanywa kwa ukamilifu zaidi ndio azidi kusamehewa madhambi yake. وبهذا يزول الإشكال الذي يريده من نقص حظه من هذا الباب على الحديث الذي فيه إن صوم يوم عرفة يكفر سنتين ويوم عاشوراء يكفر سنة. Asema na hapa ndio huondoka hii ishkali ambayo baadhi ya wale ambao wana upungufu katika mlango huu wakati mwingine huuliza, qalu fa idha kana da'buhu da'iman annahu yasumu yawma arafa fasamahu wa sama yawma ashura fakayfa yaqa'u takfiru 3 sinina kulli sana. Tuuliza swali, vipi asamehewa madhambi ya miaka mitatu kila mwaka? Kila mwaka asamehewa madhambi ya miaka mitatu. Waajaba ba'dhum an hadha, baadhi ya wanaovyuoni wakajibu wasema bi anna ma fadula an at-takfiri yanalu bihi darajat. Wengine katika wanaovyuoni wasema ikiwa ashasamehewa yashakwisha madhambi yote, sasa hana madhambi madogo madogo yale yamefutwa yote, sasa ile ziada ile sasa yuongezewa daraja yake katika hasanati. Wako wale waliosema hivyo. Wa ya lillahi alajab. Ibn Qayyim akisema jambo la ajabu, ajabu iliyoje. Aliye na simu ya Kichina tafadhali izime, ama kizime ataleta kelele zaidi. Izime, msiudhi watu. Tayeb. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala sema falaita al-abd idha ata bihadhihi al-mukaffirat kullaha an tukaffira anhu sayiatihi biijtima'i ba'dha ila ba'd. Wacha kuwa atasamehewa miaka mitatu, ya laiti yule mja anapofanya hizi amal ambazo ni za kumsamea yeye na kumfutia madhambi ziwe zitasaidiana baadhi yake kwa nyingine ili kumfutia futia madhambi yake. Bimaana kuna upungufu mkubwa hata yahitajika haswa Arafa isaidiane na Ashura, angalau si mwaka mzima kusamehewa, angalau kama utafutio futio ya nusu mwaka, ya robo mwaka, angalau ufutio kwa yale mapungufu yanayopatikana kwa watu katika hizi ibada. Au wasema falaita al-abd idha ata bihadhihi al-mukaffirat kulliha, amezileta zote hizi, an tukaffira anhu sayiatihi bijtima'i ba'dha ila ba'd. Ya laiti lau kama zingekusanyika zile amali Ashura, Arafa, zikusanyika ili zisaidiane katika kumfutia futia madhambi yake. Manake haitoshi kuwa Arafa ameifunga kumfutia yale madhambi ya mwaka uliopita na unaokuja kwa ajili ya mapungufu aliyokuwa nayo makubwa mno. Watakfiru bihadhihi mashrutun bishurut, yatakamuelewe kufutiwa madhambi kwa hizi amali kuna masharti ndani yake. Mawqufun an intifai mawani'in fil amali wa kharijihi, hili jambo ili kupatikana limesimamia katika kuondoka vizuizi katika ile amali yenyewe, na kuna vizuizi vingine viko nje ya ile amali uliyoifanya. Kwa kuna vitu vyazuia hata wewe kusamehewa yale madhambi. Kisha hapa atataja na vitu hivyo, wallahi vya ajabu sana. Asema fa in alima al-abdu annahu jaa bishuruti kulliha wantafat anhu al-mawani'u kulliha wantafat anhu al-mawani'u kulluha fahinaidhin yaqa'u at-takfir. Asema akijua mja kuwa ameleta masharti yote katika ile ibada na vile vizuizi vyote vile vimeondoka, basi hapo Atafutiwa madhambi yake. Wa amma amalu shamalathu alghaflatu au liaktharihi, ama amal ambao ndani yake kuna ghafla, mtu ameghafilika kabisa, pengine aswali kwa mfano, hata akili yake iko kwenye ile swali, au zaidi katika ile ibada iko kwenye ghafla. Wa faqada al-ikhlas alladhi huwa ruhuhu wa lubbuhu, ikakosekana ikhlas ambao ndiyo roho na kiini cha ile amal kukubaliwa. Walam yufi haqqahu, kisha asitekeleze haki yake ile amal. Walam yuqaddiruhu haqqa qadrihi, asiwe ataiheshimu haki ya vile inavyotakana kuheshimiwa na kukadiriwa. Fa ayu shay'in yukaffiru hadha al-amal. Tayib, amali kama hii itasababisha kusamehewa kitu gani? Na ina balaa zote hizi. Fa in wathiqa al-'abdu min 'amalihi bi'annahu waffahu haqqahu alladhi yanbaghi lahu dhahiran wa batinan, na ikiwa mja ana imani kuwa ile amali yake aliyoifanya ameipa haki yake na kile kinachompasa kuipa ile amal amekifikisha kikamilifu, dhahiran wa batinan, kwa dhahir na ndani ya moyo wake. Qala walam ya'rid lahu mani'un yamna'u takfirahu wala mubtilun yuhbituhu min 'ujbin au ru'yati nafsihi fihi au mannin bihi. Asema ikawa hapajaingia katikati yake kizuizi cha yeye kusamehewa madhambi, wala kibatilishi kinachobatilisha amali yake, kama kwa mfano ujub, kujiona, akajiona nafsi yake akawa aona amemfanyia fadhila Mola wake, au yatlubu min alibadi ta'dhimahu bihi, au ataka kwa waja wamsifu kwa amali yake aliyoifanya, au yastashrifu biqalbihi liman yu'adhimhu alayhi, ama kwa moyo wake atamani apate mtu amuadhimishe, atokee mtu hapa akanisifu mimi, akaniadhimisha mimi, akanitukuza mimi. Au yuadi man la yu'adhimhu alayhi ويرى أنه قد بخسه حقه وأنه قد استهان بحرمته, au akamfanyia uadui yule asiyemuadhimisha yeye, hajui mimi ni nani, mimi nataka amjue yeye ni nani. Kuna mmoja aitwa al-Allama fulani, basi jamaa mmoja akamuita kwa jina lake, kama akamwita Abdullah, sema wanijua mimi ni nani? Mimi mmeitwa na watu Allama, we hata uniiti Sheikh, waniita mimi jina langu. Angalia, huyu ni mtu ana ilmu, si ati ni mzuka. Mpaka wale watu wenzake wakamwita Allama, ni kwa mtu ana cheo kikubwa sana katika ilmu, na pengine si kweli, lakini anao ilmu. Haiwezi kufika kuwa itwa Allama isipokuwa kichache katika ilmu anacho, wale waliokiona wakamuita hivyo, watu wake wa karibu. Kwa ukamuona amfanyie uadui yule ambaye aona hamuadhimishi yeye vile anavyostahili kuadhimishwa kama anavyoona yeye, aona kama amemdharau, kwa hivyo amfanyie uadui. Fahadha ayu shay'in yukaffiru, amali ya mtu kama huyu itasamehe madhambi gani? Wa muhbitatu al-a'mal wa mufsidatuha aktharu min an tuhsar. Subhanallah, na vibatilishi vya amal ni vingi sana, huwezi kuvidhibiti idadi yake. Walaysa sha'nu fil amal, jambo lote si ile amali yenyewe unaoifanya. Wa innama sha'nu fi hifdhi al-amali mimma yufsiduhu wa yuhbituhu, jambo kubwa ni kule kuhifadhi ile amal kutokana na vile vinavyobatilisha ile amali. Umefanya amali, waweza kuihifadhi ikabakia mpaka kuondoka kwako duniani. Fariyau wa in daqa muhbitun lil'amal. Chukulia mfano riya, hata ikiwa ni ndogo riya yaharibu amali. Wa huwa abwabun kathiratun la tuhsar, na riya ina milango mingi haina idadi. Wa kaunu al-amal ghayr muqayyad باتباع السنة أيضا موجب لكونه باطلا. كذلك إلى عمل ikiwa haijafungwa na kufuata sunna ya Mtume sallam, Pia hili lawajibisha amali kama ile iwe ni ya batil, haikubaliwi. Hizi ni katika au hivi ni katika vile vinavyobatilisha amali. Walmannu bihi ala Allah ta'ala biqalbihi mufsidun lahu, na kujiona amemfadhilisha Mola wake, amemfadhili Mola wake kwa moyo wake tu, tayari sharibu ile amali. Afanya amal akajiona Allah, mimi nakufanyia hivi nakufanyia hivi, ndani ya moyo wake tayari sharibika ile amali. Sallallahu alaihi wasallam. Na shetani katika haya mambo huwa afanya kazi kubwa sana kumchochea mwanadamu katika moyo wake aingie kwenye riaa, aingie kwenye hubu dhuhur, kwenye sum'a, ataka kusikilika. Wakadhalika almannu bisadaqati walma'rufi walbirri walihsani wassilati mufsidun laha, kama vile alman katika sadaqa, umetoa sadaqa kisha umwambia mtu mimi nimefanyia nimekufanyia nimekufanyia, hii pia haribu amali. Kadhalika katika jambo la khairi uliomfanyia mtu, wema umemfanyia, umeunganisha kizazi, lakini wajiona kuwa una fadhila juu ya wale watu wafanyia, hili pia la haribu amali. Kama qala subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msibatilishe sadaka zenu kwa kuwaudhi watu na kuwafuata, kuwakumbusha zile fadhila mlizowafanyia. Kalmanni wal adha. Wa aktharu an-nasi ma indahum khabarun min as-sayyi'ati allati tuhbitu al-hasanat, wengi katika watu wallahi hawana habari kabisa kuwa amefanya kosa lisharibu amali zake zote, hata hajui. وقد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Kwa kuna watu amali zao zaharibika na wao hawajui, wao waona wametengeneza. فحذر سبحانه المؤمنين من حبوط أعمالهم بالجهر لرسول الله صلى الله عليه وسلم كما يجهر بعضهم لبعض. Allah akawatahadharisha waumini katika hii sura, katika hii aya, kutokamana na kupondoka na kuharibika amali zao kwa kupaza sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyopaziana sauti wao kwa wao. Walaysa hadha biridda, nataka uelewe hii si ridda, hajatoka katika Uislamu alifanyia, bal ma'siya, ni ma'siya yahbatu biha al'amalu wa sahibuha la yash'uru biha, au yuhbitu biha al'amalu wa sahibuha la yash'uru biha, hubatilisha ile amal na kuiharibu ile amal na mwenye kufanya hajui kama yambatilisha amal. Fama dhannu biman qaddama ala qawli ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa hadihi wa tariqihi qawla ghayrihi wa hadihi wa tariqihi, vipi adhania vipi yule ambaye ametanguliza juu ya maneno ya Mtume sallama na mwongozo wa Mtume sallama na njia aliyokuja na Mtume sallam, akawa atatanguliza kauli ya mwingine juu ya Mtume sallam na mwenendo wa mwingine juu ya Mtume sallam na njia ya mwingine isiyokuwa ya Mtume sallam, afadhilisha zaidi, kama wanavyofanya ashabu turuq ad-dalal, ashabu tasawuf. Hii ni tariqa ya fulani, tariqa ya akhi, tariqi ni moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataka njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ifuate, usifadhilishe njia ya mtu yote. Je, haogopi huyu amali yake kuharibika? Alaysa hadha qad habita amaluhu wa huwa la yashur, huyu si ameharibu amali yake na yeye hajijui. قال ومن هذا قوله صلى الله عليه وسلم من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله، من يكواcha صلاة العصر amali yake imeharibika. ومن هذا قول عائشة رضي الله عنها وعن أبيها لزيد بن أرقم رضي الله عنه لما باع بالعينة، فيبيشار العينة نهي نوع من بيوع الربا، إنه قد أبطل جهاده مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا أن يتوب. عائشة sema huyu ashabatilisha jihadi yake pamoja na Mtume sallam isipokuwa akitubia. Walaysa at-tabayu'u bil'inati ridda, nataka tuelewe kuwa Kule kufanya biashara kwa hii njia ya riba al-aina si ridda, wa inma ghayatuhu annahu ma'siyah, kubwa ni ma'siyah. Fama'rifatu ma yufsidu al-a'mali fi hali wuqu'iha wa yubtiluha wa yuhbituha ba'da wuqu'iha min ahammi ma yanbaghi an yufattisha alayhi al-'abdu wa yahrisa ala 'ilmihi wa yahdharahu. Sema kujua vinavyoharibu amali zako mja wakati unapoifanya ile amal, na vile vinavyobatilisha na kuiharibu ile amal baada ya wewe kuifanya ile amal, ni katika mambo muhimu sana ambayo yakupasa wewe Muislamu uwe utafanya utafiti mkubwa na uwe na pupa sana kuyajua ili utahadhari nayo. وقد جاء في أثر معروف، kuja katika athar yajulikana sana, إن العبد لا يعمل العمل سرا لله لا يطلع عليه أحد إلا الله تعالى. Mtu aweza kufanya amali ni siri baina yake yeye na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua isipokuwa Allah. Fayatahaddathu bihi, mara baada ya muda akaizungumza mbele za watu. Fayantaqilu min diwani sirri ila diwani alalaniya, hapo yatolewa katika kile kitabu chake cha siri yawekwa katika kitabu cha alania, yani amefanya kama amefanya wazi. Sasa si Allah peke yake anajua, na ashawaambia na watu. Thumma yasiru fi dhalika ad-diwan ala hasabi al-alania, kisha katika kitabu kile cha wewe kuitoa kwenye siri umeweka kwenye alania, itategemea sasa hali yako ulipokuwa tamka, je, kuna riaa pale ama ni ikhlas? Fa in tahaddatha bihi lisum'ati wa talab aljahi wal manzilati 'inda ghayri Allah ta'ala abtalahu kama law fa'alahu lidhalika. Asema ikiwa amehadithia ile amali yake kwa sababu ya kusikika watu wamzungumze, ama kwa sababu ya kutaka cheo na daraja ya juu mbele za watu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile amal itabatilishwa na kitendo chake kama hiki, kama vile angelikuwa mfanya hivyo wakati alipofanya ile amali. Yani hata baada ya amal, ile amal aliyofanya kule nyuma inaweza kubatilika. Wallahi aweza mtu kufanya amali baada ya miaka 20 akaibatilisha. Miaka ilikuwa ni siri baina yeye na Allah, imewekwa vizuri amali yake. Baada ya miaka 20 akajisifu mbele za watu kwa mimi nilifanya kadha wa kadha wa kaita wa kaita, kwa nia ya kujionyesha, ikaharibu amal ambayo angeiwacha akaisahau miaka 20 huko nyuma ilipita. Kwa hivyo mtu achunge sana. Wallahi ukisoma maneno haya, kwa nini mtu baada ya hapo ana ujub? Nani ambaye aweza kusema kuwa amali yake nkubaliwa baada ya maneno mazito kama haya? Nani ambaye aweza kujitakasa akasema mimi nimesalimika na maradhi yote haya na mubtilat zote hizi za amal, mimi nimesalimika, muhbitat zote hizi mimi sina? Nani aweza kusema hivi? Na hapa ya kuonyesha namna gani mja amuhitaji nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na akithirishe kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala sana, awe atamuhifadhia amali zake alizozifanya. Wala haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Yani jambo zito sana. Lau kama utaangalia utakumbuka maneno al-ibratu biman naja kaifa naja la man halak kaifa halak. Yule anayeangamia tuelewa shangamia, huyu aliyesalimika alisalimika vipi? Ndio ujue ile hali ilivyo nzito. Kwa hiyo yahitaji mja daima amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe ampe taufiki ya kufanya amal na amuhifadhie, na ajaribu sana amali zake za siri ziwe nyingi kuliko za dhahir. Wallahi ukikithirisha amali za siri ya kusaidia wewe kuwa na ikhlas katika amali za dhahir. Lakini utaona wengi katika sisi katika dhahir mtu afanya amali nyingi akiwa peke yake, hakuna asi kama yeye, muovu.
Sasa umdanganya nani? Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl. Kwa lazima uwe na haya na Allah subhanahu wa ta'ala, istahi min Allah, na umuombe sana azihifadhi zile amali zako siharibike. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.